Takribani shilingi 500,000 pesa taslim kutoka Zanzibar School of Health Best Tournament Player.
Tunaomba wanahabari tafadhali msikae mbele ya VIP, lakini tunaye mchezaji kijana
Na mfungaji bora wa mashindano haya ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini golikipa bora anatokea kwenye mashindano ya anatokea kwenye timu ya JKU ambao amepoteza mchezo
33, wa akiwa na umri wa miaka 16, akihudumu katika nafasi ya kiungo wa kati, lakini kwa takriban michezo 6
kwa klabu ya Yanga. Golikipa bora ndo huyo anasogea, unamshuhudia Mudathir Yahya Abbas pamoja na Engineer Hersi na Arafat ni rais na makamu wake wa rais wakimpongeza kwa kupiga mwingi.
2025. Michuano hii ya Muungano Cup kwa mwaka 2025. Hizo ni tuzo muhimu ambazo zinakwenda kutolewa kwa siku ya leo. Wa
Tuzo inayofuata ni tuzo ya mchezaji mwenye fair play, na yeye akiwa amechukua takriban shilingi
kijana huyo anaitwa Kweba, yuko nyumbani akiwa hapa. Baada ya hapo, tafadhali tunaomba wadhamini, na tukianza na benki ya CRDB, tunaomba wakachukue cheti chao.
300,000. Hapa ni uwanja wa Gombani.
Sogea karibu. City Institute, tunaomba uje usogee karibu, lakini pia mwakilishi kutoka PBZ Bank,
Tayari umeshuhudia kile kinachoendelea hapa VIP. Maxi Mpia Nzengeli pamoja na mchezaji wa JKU wamechukua tuzo.
tunaomba mwakilishi wa PBZ Bank naye cha City Institute of Arts. Baada ya City Institute tunaomba PBZ Bank na hapo wasogee. PBZ Bank, mwakilishi kutoka PBZ Bank
Ametamatika katika uwanja huu wa Gombani kisiwa 25.
bora wa medali kwa mabingwa mara nyingi zaidi wa michuano hii wakiwa wamelitoa mara kombe hili la Muungano,
Kibwana Shomari, Faridi Musa, Wilsoni, Msheri,
hii ikiwa ni mara ya 7 tokea kombe hili kuanzishwa.
lakini unaweza kumuona Andambwile, unaweza kumuona hapo Clement Mzize, unaweza kumuona hapo wakiwa wanatabasamu na bashasha.
Wananchi wamelibeba na kuzipiku timu zote ambazo zimewahi kuwa nao kuchukua kombe hili. Mwaka 1983, mwaka 1987, mwaka 1991, 96, 97, mwaka 2000 pia wakifanya hivyo, na mwaka 2025 pia wamelibeba kombe hili wakiwa ndio timu ambayo imebeba kombe hili mara nyingi zaidi Tanzania.
Andambwile ndo unamwona huyo, Clement Mzize ndo huyo, Israel Mwenda, Dennis Nkane, Maxi Mpia Nzengeli, Dickson Job, lakini mwingine hapo unamwona ni Djigui Diarra, Kennedy Musonda, lakini unaweza kumuona Shedrack Boka ambaye hakucheza mchezo hata mmoja, Gerard Jonas Mkude ambaye naye hakucheza mchezo hata mmoja. Baka unaweza kumuona kwa mbali. Kumenoga Gombani, kumenoga Gombani, kumenoga.
Wachezaji
Ikangalombo ndo huyo,
katikati ya uwanja kwenye podium pale ndipo ambapo watatumia kama sehemu ya kusherehekea ubingwa.
Baka ndo huyo, sehemu ya benchi la ufundi, na wao pia wanavaa medali za ubingwa. Klabu ya Yanga ndo klabu iliyochukua ubingwa huu mara nyingi zaidi kutokea sasa hapa tunapozungumza, akiwa amechukua mara 7, mara moja zaidi ya mtani wake wa jadi klabu ya Simba.
Hapo ndipo patakapotumika nahodha wa kikosi hiki, nahodha mwenye makombe mengi zaidi,
Mudathir Yahya Abbas, nahodha makombe ni Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa nyuma kabisa akiandamana na msemaji Ali Shabani Kamwe.
nahodha wa makombe kutoka wananchi Bakari Nondo Mwamnyeto, aliwahi kuwa hapa kwenye kikosi cha Chama na mara hii amerejea kwa mara nyingine akiwa na wananchi. Kwa hiyo si mgeni wa Pemba Bakari Nondo Mwamnyeto.
Subiri Mwamnyeto anakabidhiwa nani? Hivi kombe anakabidhiwa chini kule hapa. Tulia hapo, kabidhiwa kombe.
Bwana, sasa ni zamu ya nani?
Mtazame Bakari Nondo Mwamnyeto, kijana kutoka katika jiji la Tanga, akiwa mtu wa mwisho kabisa kupokea hundi ya ubingwa, alafu kombe litashuka chini pamoja na kiongozi ama mgeni rasmi kwenda kuwakabidhi, na tutaliona rumba la wachezaji wa Yanga wakicheza na kushangilia. Ali Shabani Kamwe huyo amevaa medali, lakini pia unaweza kumshuhudia, unaweza kushuhudia furaha yake. Furaha yake ni kubwa sana, anapiga picha ukumbusho hapa na mashabiki. Hiyo ni furaha. CEO wa klabu ya Yanga anamuona Andrew Ntine, Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyo ndio golikipa bora wa mashindano, best tournament goalkeeper, tuzo kutoka kwa Zanzibar School of Health, shilingi 500,000 anavuta hapa katika uwanja huu wa Gombani. JKU pamoja na kupoteza mchezo, lakini ametoa golikipa bora wa mashindano ambaye huyu ndio golikipa aliyefanya vyema sana kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Huyo alipata majeraha mchezo wake wa pili dhidi ya Azam, 500,000 ya pili na anafikisha milioni 1. Klabu ya Yanga ametawala tuzo nyingi hapa, anakabidhiwa tuzo yake Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga kwenye mashindano haya ya Kombe la Muungano akiwa na goli zake mbili. Picha pamoja hiyo unaweza kuona hapo Yanga anachukua tuzo ya pili.
Tunaomba zoezi lifanyike kwa haraka tafadhali.
Engineer Hersi Said na Arafati Haji, rais na makamu wa rais wa klabu Yanga, na wao pia wakiwa sehemu ya kumpongeza Mudathir Yahya Abbas ambaye kwake leo ana usiku mzuri sana akiwa ameshachukua tuzo mbili mpaka wakati.
Tuzo ya mfungaji bora Maxi Mpia Nzengeli, tunaomba mchezaji bora kijana Kibaka Nizar Osman Bintu, jezi namba 33.
Best player kutoka JKU, na wao wanakuwa wamechukua tuzo ya pili.
Akilindwa tunaomba waamuzi wa mchezo wa leo tusogee karibu kuchukua medali. Tunaomba waamuzi pamoja na wasimamizi wa mchezo tafadhali.
Ameupiga mwingi sana huyu mchezaji na anastahili kupata tuzo.
Lakini pia timu ya JKU tunaomba mkae JKU pia
Unaweza kushuhudia kipaji. Anaongea kidogo na Engineer Hersi Said.
tunaomba msogee
Anaongea na Arafati, wanampongeza, na bila shaka tunaweza tukasikia chochote kumhusu huyu kama kipaji chake kinaweza kampeleka kwenye kikosi cha Yanga ama vipi.
tunakopokea zoezi lifanyike kwa haraka. Babu Osman, tunaomba lisimamie hilo. Waamuzi, twende kimichezo kidogo.
Mazungumzo yanaendelea hapa kati ya rais wa Yanga.
JKU pia tusogee, Yanga kwa ajili ya kuvaa medali.
Tutegemee kumuona kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kijana huyu ama la.
Sheikh Hafiz, tunaomba lisimamie hilo, tusogezee wachezaji huku. Waamuzi hawa Asa Nasir Salum Siam Samani amekuwa akitumika pia katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF.
Hao ni waamuzi sasa ambao ndo wamecheza mchezo wa fainali, lakini pia hiyo ndo seti ambayo imefanya vizuri kwenye mashindano haya ya Kombe la Muungano 2025 hapa kisiwa cha Pemba, na wao pia wanapata heshima.
Vizuri kweli kweli. Tunajivunia kuwa naye basi ni huyo Nasir Salum Siam Samani.
Mpira huo umesainiwa na viongozi wa serikali na baraza la wawakilishi hapa kisiwa cha Zanzibar.
Anayefuata ni Ramadhan Ali Ramadhan Kibo, Mjini Ramadhan Bwana, moja kati ya waamuzi wa pembeni wenye uhodari wa hali ya juu.
Tazama mtazamaji, unachokiona ndicho unachostahili kukiona. Wana beji za FIFA hapo waamuzi wawili.
Tunaomba JKU tafadhali, tuko nje ya uga.
Zanzibar imejaliwa vipaji vikubwa, lakini pia kwenye mambo ya waamuzi wako vizuri.
JKU tunaomba tukane kwa haraka sana.
Sasa ni timu mshindi nambari 2.
Makofi kwa JKU, nafasi ya pili na milioni 30 ikiingia
Hao sasa ndo JKU washindi nambari 2 kwenye mashindano ya Kombe la Muungano 2025 hapa kisiwa cha Pemba, wakiwa wamepoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Dar Young Africans.
kwenye mkoba wa timu ya JKU, mabingwa watetezi, champion wa PBZ
Ikumbukwe hawa ndo walivifurusha nje vikosi viwili vya kutoka Tanzania bara, nikimaanisha Singida Black Stars pamoja na Azam FC, na hizo ni timu nambari 3 na nambari 4 kwenye NBC Premier League mpaka sasa.
lakini pia walishika nafasi ya pili kwenye kombe la FA msimu uliomalizika, moja kati ya timu bora kabisa
Lakini mfupa wa Yanga umekuwa mgumu kwao, na Yanga ni vinara wa NBC Premier League, na JKU wamekionja cha mtema kuni, wakaadhibiwa goli 1-0 na kuacha ubingwa ukivuka maji kurejea Mzizima, nikimaanisha Dar es Salaam.
wakishika nafasi ya pili pia katika kombe la Muungano kwa mwaka 2020.
Vijana hao wa JKU wakiwa wanashangiliwa na mashabiki wa klabu Yanga na mashabiki wa JKU hapa visiwa vya Zanzibar.
Tunaomba Yanga tusogee tafadhali, tuangalie upande wa kushoto.
Naweza kushuhudia huyo ndio golikipa ambaye ameonyesha kiwango bora sana.
Sisi tuingie moja kwa moja, muda ni mdogo mno.
Sitashangaa nikimwona ndani ya NBC Premier League wakati wowote kutokea sasa.
Tafadhali
Tazama sehemu ya kikosi cha JKU wakiwa ndo hao.
tunaomba Yanga tusogee karibu, wakati JKU medali ya mshindi wa pili.
Wana furaha pamoja na kwamba wamepoteza mchezo, wakiwa wamevaa medali zao za mshindi wa pili taratibu.
Na tutapokea medali wachezaji, tutakwenda kwenye jukwaa katikati ya uwanja pale, kombe imewekwa kwa ajili ya kushangilia ubingwa.
Maneno ndo hayo.
Hapa juu atabakia nahodha ambaye atashuka pia na mgeni rasmi akiwa na kombe hilo, na mtaenda kushangilia pale chini. Kwa hiyo hapa juu ni kuvaa medali na kushuka kuelekea pale chini. Tafadhali tunaomba wachezaji wa Yanga tusogee karibu na ngazi.
Sasa ni msafara wa mabingwa wapya wa kombe la Muungano 2025 waite Da Young Africans, makao makuu yao wakiwa pale Kariakoo, mtaa wa Jangwani.
Tunaomba wananchi tuchangamke kidogo.
Ndo hao wanapanda ngazi taratibu wakija kwenye eneo hili la VIP.
Tunaomba Yanga kwenye ngazi kupanda, tafadhali tupande juu.
Huyo ni kocha wa JKU akizungumza na akipewa pongezi na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi pamoja na makamu wake Arafat Haji.
Tunaomba tupande juu tafadhali. Nahodha wa JKU anakabidhiwa mkono huu wa shilingi milioni 30 ya mshindi wa pili ilitolewa na benki ya CRDB.
Unaweza kujua na huyu amepata kuvitumikia vilabu vya Simba na klabu ya Azam. Mshindi wa pili anachukua milioni
Makofi kwa